Moja kati ya alama kubwa zaidi iliyoachwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ni daraja hili la Kijazi Interchange linalopatikana hapa Ubungo, ambapo Watanzania wengi wakipita katika eneo hili wanajivunia na wanaona kazi kubwa iliyofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hivi sasa nchi ipo katika masikitiko makubwa, kila mtu analia kwa upande wake. Watanzania wanalia, Watanzania wanahuzunika. Pigo ni kubwa, tunasema fimbo hii hivi sasa imeuma. Rais Dr. John Pombe Magufuli amefariki na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuthibitisha baada ya kutangaza kwa umma kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli hatupo naye tena duniani.
Kwa jina naitwa Aisha Isaka. Kusema kweli, msiba wa babu umetuhuzunisha. Kutokana kama sisi wamachinga wafanyabiashara wadogo wadogo, sasa hivi tulikuwa tunafanya kazi bila wasiwasi, tulikuwa hatuwazi. Tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya kazi kwa wasiwasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi baba katuondokea, tunajua mbeleni tutakuwa tuna mazingira gani kwenye biashara zetu. Maana tunategemea biashara ndio tule watoto wetu wapate matunzo kupitia biashara hizi hizi ndogo ndogo. Wito wangu kwa serikali, tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe kiongozi tena mwema, mwenye kutujali, mwenye kutuhifadhi kwa kila jambo. Kitu ambacho nitakachomkumbukia ni kwamba katuongoza vizuri, nchi yetu ilikuwa na amani ya kutosha, ilikuwa na ulinzi wa kutosha, amani ya kutosha. Juu ya hilo kwa kweli tutamkumbuka sana, nitamkumbuka sana mpaka sasa hivi namkumbuka sana. Toka nimesikia kifo chake kweli nimehuzunika.
Kwa jina naitwa Dulina Pascal Kimbe, ni mkazi wa Ubungo Terminal. Kwa kweli mimi wangu kama mimi moyoni mwangu nasikitika baada ya kuondokewa na nani huyu baba yetu Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Ni msiba ambao umewagusa watu wengi sana kwa yale ambayo si tunajua aliyoyafanya, ila kama kuna mtu ambaye hajui aliyofanya Magufuli, basi
Utamkumbuka vipi Rais Magufuli kwenye harakati zako za biashara za kila siku?
Magufuli mimi nitamkumbuka kwa mengi sana aliyofanya kwa wafanyabiashara, kurahisisha. Kwanza kabisa Magufuli nitamkumbuka amefanya wafanyabiashara hata wadogo wasisumbuliwe na watu. Hasa sasa hivi hatujui sasa anayekuja ni nani, kwani hata wajane walikuwa wanafanya wanauza hata karanga barabarani. Ni nani tena atakayetokea atakayeweza kufanya hiyo kazi alikuwa ameifanya Magufuli? Kwa kweli ni majonzi makubwa sana.
Kwa majina naitwa Benadeta Dietrich, ni dereva wa bajaji. Kwa kweli kuhusu hiki kifo cha mheshimiwa, kwa kweli yani hakuna mtu anajisikia furaha. Kwa mfano kama sisi hapa, yani sisi ndo alikuwa tegemezi letu kwetu, tulikuwa tunamtegemea yeye, lakini kwa hili pigo yani hata tujui tunafanyaje kwa kweli. Yaani biashara ilikuwa nzuri kwa kwetu sisi, kwa sababu kwanza yeye ndo alikuwa ametupa kipaumbele. Umeona? Hata katika mikopo ya 2% za watu wenye ulemavu, yani yeye ndo alikuwa katika marais ndo wa kwanza kufanya hivyo. Yani kwa kweli yani basi mimi najisikia vibaya dada. Najisikia vibaya. Wito kwa serikali atakayekuja, kama mfano kama Mwenyezi Mungu akijalia, yani aige mazuri yake aliyoyafanya. Yale mazuri aliyoyafanya na ayaige, yani yawe kama vile mwanzo.
Mimi naitwa Charles Addison Sahani. Addison Sahani ile ya kulia, mimi ni Msukuma na umri wa miaka 38. Mimi mkazi wa Temeke. Mimi biashara yangu ni biashara ya bodaboda ya pikipiki.
Kwanza pole na msiba, alafu pia utuambie umepokeaje taarifa za msiba ukiwa kama mfanyabiashara wa bodaboda ambaye pia rais alishiriki kwa 100% kuwatetea na kuwapigania ili muweze kufanya biashara bila kubuguziwa na mtu yoyote.
Kwa hili kwa kweli kama mtu atatokea kweli awe na msimamo kama huu, na wakati vijana tulikuwa tumeshatoka kwa ajili ya huyu mzee, na ila tunaomba kwa uongozi unaofuata ufuate maadili yake aliyoacha na maagizo aliyoacha, tusibuguziwe na mtu yoyote yule pale. Kwa mujibu wa kwake alisema kwamba sisi vijana ndio unaona hata nguo hizi hapa katoa yeye kwa mkono wake, sisi tumepewa kwa mkono wake yeye, hapo tumepewa sisi.
Mimi naiomba serikali ambayo inamfuata tena ifuate maadili yake ya kutonyanyasa. Na sasa alikuwa na dili na watu wa hali ya chini.
Tumezungumza mawili matatu na wafanyabiashara kutokea jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara wa machinga ambao hawa ndio walikuwa mkombozi wao mkubwa, ambaye kwa hivi sasa tunasema amelala usingizi wa kifo. Mimi naitwa Maria Kalonga, kwa pamoja tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tutaendelea kukupatia mtiririko mzima wa yale yote yanayoendelea kufuatia msiba mzito huu ambao umeukumba taifa la Tanzania wa Rais Dr. John Pombe Magufuli.